What's going on? What's going on? This is Mr. Money TV. Na leo nipo na dada hapa nani?
Maria.
Maria na kijana hapa nani?
Homeboy.
Homeboy.
Yeah.
Ah, so unajua vijana kama nyie mmetuharibia wazee sana. Yaani akili zachanganyikiwa kutokana na auoi. Shida ni nini lakini?
Shida ni hela baba, hazijaruhusu.
Ushaolewa?
Hapana.
Hujaoa?
Bado sijaoa, niko single.
Kwa hiyo shida ni nini?
Shida sio kwamba siwezi kumpata, shida ni bado anajitafuta.
Lakini si yupo hapa. Ama unasemaje?
Namuona ndio yupo.
Yes. Hajaoa.
Oh, ni sawa.
Vitu na sijaolewa, lazima kuna kitu ambacho lazima mfanye ili mambo yawe fresh. Unaonaje hapo? Kijana ametakasika huyu, kwa hiyo ni wewe tu. Una neno gani kuhusu yeye kwanza? Ah, kwa muonekano unavyomuona. Una mdescribe vipi? Yaani basi toa neno moja mbili tatu kuhusu yeye kwanza. Pamoja kwanza.
Ni mzuri.
Ndio. Na kuna kingine zaidi ya hicho? Sawa, na wewe unamwenyewe vipi kuhusu dada?
Dada
Ya mwangalie basi, mwangalie.
Sawa, namwangalie.
Yeah.
Dada kweli ni mzuri na anafaa kuona mwanaume kama mimi, unajua. Homeboy akina sina mambo mengi, unajua. Mtu mkali kama mimi namuweza. Na mudu yani.
Na kwako dada hapa, huwa unazingatia kitu gani kutoka kwa mtu wako? Unajua kuna wale watu lazima uone huyu mwanaume ana kigezo fulani, anaweza kuwa na mimi. Wewe vitu gani ambavyo huwa unaviona kwa mwanaume unasema huyu naweza ishi naye kabisa, kama vipi lakini?
Hiyo inaweza kuwa siri yangu.
Sasa si lazima uongee ili yaani wao kwenye muundo wako ili upite na wewe, si ndio?
Yeah.
Lazima useme kama vipi?
Hapana.
Kweli? Na hivi kuhusu bro hapa, mwanamke gani ambaye ukimuona na ana tabia ambazo wewe unazifagilia kweli unamchukua, zipoje hizo tabia?
Ah, unajua kwanza mwanaume kwa mwanaume anakuwa na vigezo vyake, anakuwa anaangalia. Unajua mimi kama mwanaume na vigezo vyangu, yaani nikimuona mwanamke ndani anifaa. So yeah,
Kwa vipi? Taja moja mbili kwanza.
Ah, ni private yangu sasa.
Kweli. Sasa kama kwa dada hapa
Zaidi sana mwanamke mpole, na nikimwangalia kwa ni mpole pia.
Kuna connection. Kuna connection.
Connection?
Yeah.
Ah, no comment.
Kweli.
Yeah.
Sikia baridi. Sasa kwa unajua muda unaenda na miaka irudi nyuma. Kwa hiyo unategemea kama mwaka gani Mungu akisaidia unaweza kuchukuliwa. Kwako wewe unavyoona.
Mie siafikiria kuhusu hilo.
Ushafikiria?
Mimi nafikiria.
Yeah.
Ayi mwanaume lazima niwe na kufikiria.
Nafikiria. Sawa yeye.
Mimi nafikiria.
Sasa okay. Wewe kwa muda kama huu hivi unatumia ukiwa unafanya kitu, una busy gani kwako? Yaani unajikita kwenye mambo gani zaidi sana? Kwa sababu unasema upo single hapo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vipi lakini?
Ni mambo yangu binafsi.
Muda mwingi unatoka out ama upo nyumbani sana?
Sometimes natoka out.
Na kina nani hao?
Ah?
Na kina nani?
Kaka zangu.
Wewe unaangalia mzee vipi?
Kwa hiyo sawa. Kitu kingine cha ni kwamba kabla hujawa out, yani kabla hujaenda out, yani kitu gani huwa unazingatia sana? Unajua hapa nikitoka lazima niwe na hiki kitu sijakosa, nipo nacho sijui kama hivyo vitu gani?
Mie.
Yeah.
Cha kwanza lazima nihakikishe napendeza. Watu wananiacha.
Ah, kingine cha mwisho. Yeah, swali la mwisho.
Ukishatoka out lazima kuwa na pesa mfuko.
Unazo eh?
Yeah.
So, unatoka na brother yako vipi? Unaona kama ina boss sometimes lazima ma brother lazima wana watu wao, lazima na kidogo fanye kitu jambo.
Aibo.
Inaboa, inakata steam. Inaua hisia.
Aibo. Labda nilikuwa niko naye, najua ni kwa mtu fulani. Yeah.
Sawa, asante kuwa na wewe kwa leo. Yeah, jaribu mmefollow na kusubscribe channel yetu Mr. Money TV.
Tutajaribu.
Asante sana. Na vipi kuhusu wewe brother, kwa kabla hujaenda out, unazingatia vitu gani zaidi sana?
Mimi maokoto,
Cha kwanza, cha pili,
dressing code izingatiwe.
Cha tatu,
Cha tatu naangalia naendana nani out.
Basi una neno fulani la kuongea la kuambia mashabiki wa Mr. Money TV.
This is your boy, homeboy, Big Voice at Gharama. So nawapenda sana, tuzidi kusapotiana. Kijana wenu bado najitafuta.
Asante sana, asante sana.
Yeah.